Zao la nyanya lina hatua kuu nne za ukuaji. Hatua ya kwanza tunaita nursery stage, ambayo inaanza wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili. Hapo tunazungumza baada ya kuhamishia nyanya shambani, ndio hizo hatua tunaanza kuzihesabu. Hatua ya pili inaitwa vegetative growth stage, ni hatua ya uchipuaji na ukuaji wa mmea. Hatua hii inaanza wiki ya tatu mpaka wiki ya sita. Na hatua ya tatu ni flowering and fruiting stage, ni hatua ya maua na matunda. Hatua hii inaanza wiki ya 4 mpaka wiki ya 16. Na hatua ya nne na ya mwisho ni hatua ya uivaji wa matunda, ripening stage. Na ripening stage inaanza wiki ya 12 ama miezi mitatu, na kwa baadhi ya aina ya mbegu inaanza siku ya 75 kabla ya siku 90, kabla ya miezi mitatu. Kwa hapo inategemeana na mbegu yako inawahi kiasi gani, lakini ni kuanzia siku ya 75 mpaka kuanzia siku 90, miezi mitatu na kuendelea, inakuwa ni hatua ya uivaji wa matunda. Sasa tutakwenda kujadili kila hatua, matumizi ya mbolea yakoje. Hatua ya kwanza katika kilimo cha nyanya tumesema ni nursery stage, na tukasema ni hatua ambayo inaanza wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili kutoka kuhamishia nyanya shambani. Sasa niko katika shamba ambalo nyanya hii ina wiki ya kwanza toka imehamishiwa shamba, sasa ina wiki ya kwanza hapa. Twende tukaitazame jinsi ambavyo inaonekana na tutajifunza sasa katika hatua hii ni mbolea zipi tunazopaswa kuzitumia. Twende pamoja ukaone. Na huu ndio muonekano wa mche ambao una wiki moja shambani toka umehamishiwa shambani. Katika hatua hii ya nursery tumesema matumizi ya mbolea katika hatua hii tunahitaji kutumia mbolea ambazo zina supply kirutubishi cha phosphorus kwa sehemu kubwa. Nyanya inapotoka kwenye kitalu inakuwa haina uwezo wa kuextract nutrient kutoka kwenye udongo, kuchukua virutubishi kutoka kwenye udongo, kwa sababu inakuwa bado iko dhaifu. Kwa hiyo tunahitaji tutumie phosphorus ili kuboost mizizi izalishwe ya kutosha, ili nyanya iweze kupata chakula cha kutosha ambacho kitaiwezesha katika safari yake ya ukuaji. Lengo la kutumia phosphorus ni kuhakikisha tunaimarisha mizizi ya mmea wetu, lakini tunaimarisha uchipuaji wa mizizi ya kutosha, na chanzo cha chakula kinaanzia kwenye mizizi. Kama mmea wetu utakuwa na mizizi hafifu, basi tutegemee afya mbovu, kwa sababu itashindwa kulisha. Kwa nini tunasisitiza matumizi ya phosphorus katika hatua ya wiki ya kwanza mpaka ya pili toka kuhamishia nyanya shambani? Moja, tumesema ni kuimarisha shina, lakini sababu kuu ya pili ni kuimarisha root system. Ikumbukwe kwamba tunaposema hatua ya nursery tunahitaji phosphorus, haina maana kwamba element zingine hazihitajiki, na ndio maana katika mfuko wa DAP utakuta umeandikwa 18 46 0, maana yake nitrogen imo. Kwa hiyo katika hatua hii ya nursery nitrogen pia inahitajika. Unahitaji nitrogen kwa sababu pia unahitaji kuendelea kukua. Haina maana kwamba inahitaji phosphorus peke yake, no, ila ni kwa asilimia ndogo, kwa asilimia. Kwa hiyo mkulima, ninaomba uwe makini katika kuzitambua na kuzisoma namba zinazoandikwa katika mifuko ya mbolea. Hiyo itakuwezesha sana kufanya maamuzi sahihi ya uchague mbolea gani kwa hatua gani ya nyanya zako. Sasa madhara ni yapi iwapo hatutatumia mbolea za phosphorus katika hatua hii ama nyanya isipowekwa phosphorus? Ukirejea katika kitabu cha matumizi sahihi ya mbolea kwa mmea, imeeleza dhara mojawapo ambalo linaonekana dhahiri shahiri ni rangi ya mmea kubadilika. Inabadilika kutoka kijani na kuwa zambarau. Tutakuonyesha hapa hapa shambani uweze kuona mmea ambao una uhaba wa phosphorus au phosphorus imepungua unaonekana. Tizama majani ya mmea huu, unaweza ukaona rangi ya papo, unaiona bila shaka. Tazama kwa umakini, Sio kijani iliyokolea, kuna uzambarau upo. Hasa hii ndio ambayo tunaizungumza kwamba miche ambayo imehamishiwa tu shambani inakuwa na rangi ya zambarau. Unaweza ukaona pia mmea huu majani yake yana rangi ya zambarau inaonekana. Kwa umuhimu huo sasa, ni mbolea zipi ambazo tunashauri mtumie katika hatua hii? Ni mbolea kama DAP. DAP ukisoma katika namba zile ina 18:46:0. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nitrogen iko kwa asilimia 18 katika mfuko wa kilo 50. Phosphorus ambayo ndio tunaihitaji iko kwa asilimia 46, na potassium ni asilimia 0, hakuna potassium. Kwa unachopaswa kufanya ni kuangalia hatua gani mmea wangu upo, unahitaji mbolea gani. Kwa hiyo katika mbolea hii, katika hatua hii ya kwanza ya nursery tumesema ni phosphorus. Kwa hiyo tutatafuta NPK yenye phosphorus nyingi ama DAP moja kwa moja. Kwa hiyo ukipata DAP uko sahihi kabisa, lakini ikikosekana DAP basi utatafuta NPK. Kwa mfano kuna NPK 17 17 17. Kufikia hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Tunakushukuru ambaye umefuatilia mafunzo haya. Iache kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya masomo mengine kama haya, na usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu ili wengi waweze kupata mafunzo haya moja kwa moja kutokea shambani, kama jinsi ambavyo darasa letu linajieleza, jifunze kilimo kutokea shambani. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.